Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili. Tutaanza na hii sura ya 8. Ikawa miaka 20 ilipopita, ambayo katika hiyo Sulemani alijenga nyumba ya Bwana na nyumba yake mwenyewe. Ndipo Sulemani akajenga miji ile Hiramu aliyompa. Ndipo Sulemani akajenga miji ile Hiramu aliyompa Sulemani, akawakalisha humo wana wa Israeli, akawakalisha humo wana wa Israeli. Naye Sulemani akaenda Hamath-Zoba akaushinda, akaujenga Tadmori wa nyikani na miji yote ya hazina aliyoijenga katika Hamathi. Tena akaujenga Beth-Horoni wa juu na Beth-Horoni wa chini, miji yenye boma, yenye kuta na malango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo machache hapa nitaka nikushirikishe kwa ajili ya baraka kubwa sana. Lazima uwe na kiu ya kumfanyia kitu Mungu wako, kwamba ukipata nafasi kuwa mtu fulani utafanya nini? Hicho ndicho kitu ambacho nitaka kiumbike kwenye ufahamu wako. Ukipata nafasi ya kuwa mtu fulani utafanya nini? Ama utashughulika na mambo yako. Cha kwanza ambacho tunaona mtu huyu mkuu, ikawa miaka 20 ilipopita, ambayo katika hiyo Sulemani alijenga nyumba ya Bwana. Nyumba yake ilikuwa ni na jambo la pili. Alijenga nyumba ya Bwana na nyumba yake mwenyewe. Alijenga nyumba ya Bwana